Tunawarudisha nyuma sana wakandarasi wazawa. Angekuwa ni mkandarasi katoka nje ya nchi, lazima mngemlipa riba, lakini kwa kuwa mkandarasi mzawa bado yeye anahitaji kuendelea kukua, ataishi kwa maumivu makali. Anaogopa akiwadai kwa force mtamnyima tenda.
Niwahakikishie naenda kuhakikisha hazina ikiwezekana tunashinda pale mpaka kieleweke.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeagiza Wizara ya Ujenzi kumlipa fedha mkandarasi Songoro Marine anayejenga vivuko vitano na vingine kukarabatiwa baada ya kubaini maendeleo ya miradi hiyo inasuasua kwa kukosa fedha kwa wakati. Mkandarasi Songoro Marine Limited anajenga vivuko vitano vipya ambavyo Kisorya, Rugezi, Buyagu, Mbalika, Ijinga, Kahangala, Bwiro, Bukondo na Nyakarilo Kome ambapo ujenzi wake unaendelea ingawa hauridhishi. Katika ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu inashuhudiwa kutembelea miradi mbalimbali nchini, imefika katika karakana ya Songoro ili kujiridhisha na maendeleo ya ujenzi wa vivuko vya serikali na vingine vinavyokarabatiwa kwa usimamizi wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA.
Kazi yenyewe kwa mwanzoni ilikusudiwa kufanyika kwa miezi 10 na utekelezaji wa mkataba ulianza tarehe 1 mwezi Mei 2023. Tarehe ya awali ya kumaliza kila kitu kingeenda kama tulivyopanga ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini kutokana na changamoto ambazo tutazieleza hapo mbeleni, basi ililazimika tuompe extension ya miezi 4, lakini isiyo na gharama. Kwa hiyo ni extension without cost. Na kwa hiyo sasa mradi huu utakamilika tarehe 4 mwezi wa Julai mwaka 2024. Katika utekelezaji, hati za madai zenye thamani ya shilingi bilioni 2.29 zimekwisha zalishwa na kuwasilishwa, na kati ya hizo tayari serikali imeshalipa bilioni 1.107. Kiasi kilichobaki kiko kwenye taratibu za malipo, kitalipwa muda si mrefu.
Kufuatia ziara hiyo, inabainika changamoto ya ucheleweshaji na malipo kwa mkandarasi wa ujenzi wa vivuko hivi, hali inayoathiri maendeleo.
Kwa malipo ya fedha za wakandarasi wanaotekeleza miradi. Ndio maana tumekuwa tuna extension za mara kwa mara kwa sababu programu ya kazi pia inaambatana na programu ya malipo. Moja ikiwa behind basi ina drag na ile nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ipo, lakini tunashukuru kwa kweli serikali imekuwa ikifanya, tumekuwa tukipata pesa, ndio maana hakuna kazi imesimama. Kazi zote zinaendelea, japo speed inaweza kupungua kidogo, lakini kazi hazijawahi kusimama. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunafanya kazi kwa karibu na wizara yetu ya ujenzi, na kama nilivyosema awali mambo yanakwenda.
Kutokana na changamoto ya kucheleweshwa kulipwa certificate ambazo tayari tumeshazipresent sisi, imepelekea changamoto ya kutokuweza kukamilisha malipo kwa supplier wa propulsion units za chombo hichi, na supplier ambaye ana supply propulsion unit, manake zile propeller zinazokuja kufungwa kwenye hichi chombo ni the same supplier yuko Ujerumani anaitwa Schottel, ambaye ameproduce propulsion units za Kisorya na za Kome. Kwa sababu ya kucheleweshwa malipo ameshindwa kuanza kufanya production ya propulsion unit ya hichi chombo.
Baadhi ya wabunge hali hiyo wanaitazama kwa mitazamo tofauti.
Hawa wakandarasi wazawa ni watu ambao tunatakiwa tuwasaidie sana, na najua kwa moyo wako mwenyekiti na jinsi ulivyo na serikali yetu inavyoweza kuangalia wakandarasi na waziri pia, mimi naomba sana mwenyekiti, hebu tuwasaidie wakandarasi waweze kusonga mbele na hizi kazi, na kwa kufanya hivyo mwenyekiti, tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza nchi hii. Vijana wengi mimi nimeona wako hapo wanafanya kazi, ni vijana wa Kitanzania.
Hili la hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kumlipa mkandarasi ambaye anafanya kazi nzuri kama ambavyo ameeleza kwenye maelezo yake. Structure kwa maana bodi hili halitumii muda mrefu kulikamilisha, ndio maelezo ambayo tumeyapata hapa.
Lakini wanakuja kukwama kwenye vyombo vyenyewe vya kuendesha chombo hichi na ambavyo vinaagizwa nje ya nchi, na lazima press order kwa muda mrefu. Lakini hivyo vivuko vingine vyote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo tumepewa ambiwa hapa vinasubiri vifaa hivyo. Kwa hiyo hoja hapa ni kwamba ni fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tumedhamiria kuwasaidia wawekezaji hawa wazawa, ni vizuri tuwawezeshe pia kifedha.
Msisitizo tu zaidi. Amejieleza vizuri kaka yangu hapa Songoro Marine kuhusu kazi anazozifanya, lakini pia ameeleza changamoto yake kubwa ya malipo. Sasa kwa kuwa pia ni mkandarasi mzawa, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, changamoto hii aliyoiongelea hapa tusiione ni changamoto ndogo. Twende tukahakikishe tunajitahidi tumpe pesa amalize kwa wakati kivuko hiki na vivuko ambavyo tumempa kufanyia kazi.
Hata hivyo, kamati haikusita kutoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kupambana kuondoa changamoto hiyo ili vivuko vikamilike na kwenda kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri, bado hamjaleta fedha. Pamoja na kwamba umeahidi Bunge kwamba utaenda ukakae na Wizara ya Fedha, kamati inakutaka hakikisha unaleta fedha kwa ajili ya huu mradi ili mradi huu uweze kukamilika. Tunawarudisha nyuma sana wakandarasi wazawa. Angekuwa ni mkandarasi katoka nje ya nchi, lazima mngemlipa riba. Lakini kwa kuwa mkandarasi mzawa bado yeye anahitaji kuendelea kukua, ataishi kwa maumivu makali. Anaogopa akiwadai kwa force mtamnyima tenda. Ndicho kinachowaua wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, umeonyesha nia njema ya kuwasaidia wakandarasi wazawa, na mwito wa Bunge umeshauona karibu kila sehemu kwenye mradi tumekuwa tukisisitiza kuwajali wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nasikitika kile kivuko cha MV Magogoni hakikuwa na sababu yoyote ya kupeleka Kenya. Hawa ndio walipaswa kupewa nafasi ya kujenga.
Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, baada ya ziara hii nitaenda niweke kambi kule Hazina, nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na wataalamu wake hitaji kubwa la mkandarasi huyu kulipwa ili vivuko vitano vipya na viwili ambavyo vinakarabatiwa kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Fedha tuweze kumlipa aweze kukamilisha vivuko hivi ili wananchi waweze kupata huduma hii ambayo naisubiri kwa muda mrefu. Hiyo ndiyo commitment, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wabunge, ambayo naweza nikaitoa kwenu. Niwahakikishie naenda kuhakikisha hazina ikiwezekana tunashinda pale mpaka kieleweke.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa kampuni ya Songoro, Meja Songoro, ameishukuru serikali kwa kuendelea kuwaamini wakandarasi wa ndani ili kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi.
Pia tunataka tuchukue fursa hii kuishukuru serikali kwa ujumla na Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kwa kutoa vipaumbele katika wakandarasi wa ndani kupewa dhamana ya kujenga vivuko na miradi mingine. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza na tunaipongeza serikali. Kwa kiujumla ni kwamba kazi zinaenda vizuri kama tulivyowaonesha waheshimiwa wageni wetu wa Bunge na Mheshimiwa Waziri, na tunatarajia ndani ya mwaka huu hivi vivuko vianze kutoa huduma katika sehemu zilizopangwa mbalimbali.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.